Tunaelezwa njia nyingine, mikakati ya kufutiwa madhambi ili tuweze kufikia daraja ya uchamungu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala tano, Muislamu akiamua kuswali swala tano zinafuta madhambi. Ukiswali alfajiri unakuja kuswali adhuhuri, madhambi madogo yaliyotokea hapo kati yako na Mwenyezi Mungu yanafanyaje? Yanasamehewa. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anajua sisi ni wadhaifu. Allah anatusaidia sisi kututoa katika udhaifu kwa kutuwekea vitu kama hivi. Sasa hii ni ofa wamepewa Waislamu na wale waumini. Kama tunataka kusamehewa, tudumu katika swala tano kwa wakati wake na jamaa, ili tuweze kusamehewa sisi. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa habari moja, alisema, mnaonaje lau katika nyumba ya mmoja wenu kuna mto mbele yake, anavyotoka anaoga, anapoingia anaoga, anaweza kubaki na uchafu mtu huyo? Masahaba akasema haiwezekani. Akasema basi huo ndio mfano wa swala tano. Kadhalika tukiangalia mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona Waislamu tunaswali, lakini tukishatoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, jambo la kwanza unasema nini? Unasema astaghfirullah, astaghfirullah. Uko katika swala, hujateta, hujasengenya, hujamsema mtu vibaya, lakini unaomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe, nisamehe katika swala hii niliyoswali. Huenda kuna mambo yanaweza kupita. Unaweza kuwa unaswali ulikuwa huioni funguo yako iko wapi, ukiswali tu unaambiwa funguo yako iko chini ya mtu au iko katika koti. Kwa hiyo mambo kama haya yamewekwa kwa ajili ya kusafisha nini? Kusafisha swala zetu, na ndiyo moja katika daraja ya kufikia uchamungu. Waljumuatu ila aljumaa, swala za Ijumaa hizi ni idi kwa Waislamu. Ukisali Ijumaa hii na Ijumaa nyingine unajitengenezea kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, kadhalika kufunga Ramadhani hii ukafunga ile, basi unasamehewa makosa yaliyokuwa katikati. Utaona mambo haya yote kama tunawaifanya Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutafikia daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.